Hebu tueleze kidogo, baada ya hizo kashikashi zote kutokea na mara baada ya kuandika hii barua, huwa inakuwa inatakiwa iende, isomwe, itangazwe, tangazo la kwanza, la pili, la tatu. Hiki kipindi kwako Baba Ole Sanare kilikuwaje na kilikuwa cha namna gani, na ulikuwa unasikia nini ndani mwako kutokana na hizo kashikashi zote?
Kulikuwa kuna mvutano mkubwa
Ndio.
kati ya viongozi wengine waliokuwa hapa jimboni na viongozi waliokuwa na paroko wangu kule na ule ushirikiano na masista wengine ambao walikuwa wanafanya miradi ya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Basi kilikuwa ni kipindi kigumu, ikabidi wajaribu kuandika vitu vizuri na wale wa misionari wengine.
Ndio.
Sister mmoja tulikuwa tunafanya miradi upande wa maendeleo ya kina mama na mpeleka vijijini, anasaidia wakina mama wengine walikuwa wanahitaji kula ugali, kwa hiyo akawaandikia miradi ya mashine za kusaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi aliona ni kazi nzuri, naye akaniandikia covering letter nyingine. Basi zile barua zikaandamana zikaja jimboni.
Ndio.
Baadaye naona basi mambo yakaenda vizuri. Ndio.
Asante. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii, kumbuka tu kipindi hewani ni Safari ya Wito, na leo tunaye Padre Severine Ole Sanare ambaye ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mara baada ya kufuatilia na kusikiza kwa undani kabisa safari ya historia yake, kuchuchumilia katika wito wake, tumeona maisha yaliyokuwa akiishi seminarini, kwenye familia na kadhalika. Sasa Baba Sanare, tunatamani kujua matangazo yameshatangazwa kuhusiana na daraja takatifu la ushemasi. Mara baada ya matangazo kutangazwa, ni lini na ni wapi ambapo wewe ulipata daraja hili la ushemasi, na wakati huo ulikuwa unajisikiaje? Na pia kama hutojali, tutatamani utuambie ule usiku wa kulala, alafu kesho unaamka kwa ajili ya kwenda kupokea hili daraja la ushemasi. Karibu baba.
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kama nilivyoeleza hapo kwamba rekta tulikuwa tumesha tofautiana.
Ndio.
Kwa hiyo kiroho nikaandika ile barua, lakini nikaona mambo matangazo yameshapita sasa na nimeshaambiwa, na kesho yake ndio ushemasi. Kwa kweli nilikuwa na hisia tofauti, mara usingizi unakatika, mara siamini, lakini naona naamini kama nimeshaletewa mavazi hapo, kama mambo yataenda vizuri na tumemaliza mafungo.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli ulikuwa usiku wenye hisia tofauti. Basi hatimaye basi kulikucha tarehe hiyo. Kwa wakati huo ushemasi ulikuwa unatolewa seminarini.
Ndio.
Kwa hiyo na ni sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume tarehe 25 mwezi Januari.
Ndio.
Basi tukapewa daraja la ushemasi na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo Segerea pale.
Segerea hapo. Ndio.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Na jamii fulani ilikuja pale, walikuwa wanakaa Dar es Salaam, walikuja wakanipongeza, tukafanya sherehe nzuri tu.
Ndio.
Basi mambo ikabidi sasa ni hatua nyingine, nikazidi kusogea mbele. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu nipate daraja hilo la ushemasi.
Na kwa kipindi hicho ilikuwa inakuchukua muda gani mara baada ya daraja la ushemasi kuendea daraja takatifu la upadri?
Miezi sita.
Miezi 6.
Miezi sita.
Kwa hiyo ni lini hasa wewe ulienda na kuijongea altare ya Bwana sasa katika kuanza safari yako ya wito kama padri? Ilikuwa lini na wapi?
Mimi siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2000 ndipo nilipata daraja takatifu la upadri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafurahi inaitwa padri wa mwaka wa Jubilei.
Kabisa, kabisa.
Ni nafasi chache zinatokea kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata daraja la upadri mwaka huu, mwaka 2000. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kumbe wakati sisi tunapoishi ndani ya mwaka wa Jubilei, mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 tunauita mwaka wa Jubilei, Jubilei katika matumaini. Kumbe matumaini haya pia leo yametukutanisha nawe Baba Ole Sanare, tunaendelea kukupongeza sana.
Asante.
Na tangu ile tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka ule wa 2000, ni miaka 25 imepita.
Ndio.
Umehudumu wapi na wapi ambapo alama umeziweka za kutosha tu? Mara ya kwanza kabisa tunaweza tukasema ile siku umemaliza Kwanza nani alikupatia daraja hili takatifu la upadre na ilikuwa kanisa gani?
Nilipatia kwenye kanisa letu kuu hili la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu
Ndio.
na Mwasham Askofu Mkuu Josaphat Louis Lebulu mwaka huo.
Ndio. Ndio. Askofu mstaafu wa sasa hivi.
Askofu mstaafu yupo mpaka leo.
Wapi alikupeleka kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu?
Kituo cha kwanza yule yule paroko alining'ang'ania nirudi kule kule Kijungu
Ah, kule kwenye jamii ya wafugaji ambako ulikuwa maisha yako ya kichungaji.
ya wafugaji, ndio nilikuwa huko, ndio nikarudi tena kwenda kuendelea.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sikufanya, askofu aliniona kiasi fulani kwa sababu nilipokuwa frateri makanisa yote yalikuwa yako chini ya mti, watu wanasali chini ya mti, na wale masista wa misionari wa Medical Missionaries of Mary ni wamisionari weupe wanatoka nchi za Marekani na Ireland.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nikawaambia, jamani masista, naona hali yenu huko ni nzuri, tufanyeni namna tujenge kanisa hata moja la mfano.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wakakubali, na paroko wangu akawa akatoa usaidizi, tukaanza ujenzi. Kwa hiyo wakati narudi nikiwa padri
Ndio.
kanisa likawa kama kufunguliwa, na askofu kwa sababu aliniona na ile bidii kuandaa misa, kwa hiyo akanihitaji nije seminari ndogo ya Oldonyo Sambu yetu Arusha Catholic Seminary kuendelea na utume wa kulea na labda kufanya mabadiliko miito.
Ndio. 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 Mito.
Seminari ilikuwa namna fulani. Kwa hiyo nikaenda pale seminari ya Oldonyo Sambu nikafanya kazi pale.
Ndio. Ndio.
Basi baadaye nikatoka nikaenda kusoma sasa Catholic University of Eastern Africa CUEA Nairobi.
Nairobi. Ndio.
Nikaenda sasa kusoma pale licentiate au wengine wanasema masters kwenye mambo ya kiroho zaidi.
Ndio. Sawa kabisa.
Nikaenda kusoma pale miaka yangu miwili nikamaliza, lakini ilikuwa nilichosomea kilikuwa so interesting kwa watu wengi hata mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Nilifanya utafiti kuhusu kwa nini kabila langu la Kimasai bado linang'ang'ania sana kuoa wake wengi, lakini nikafanya pia utafiti kwa nini kuna wazee wazee hapa Arusha wa Kichaga wanakuwa na nyumba ndogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni topic ambayo very interesting na ilileta vikwazo mara ya kwanza kwa sababu nilitaka kuwatetea Wamasai na wakasema kanisa linabaki na msimamo ule ule, mume mmoja mke mmoja.
Ndio. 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 Mke mmoja, ndio.
Kwa hiyo ilichukua mvutano na wanaonisaidia kwenye ile taasisi yangu wenye utaratibu wa maisha unaonyesha, na kuna padri aliandika kitabu kwamba wanaooa wake wengi wafikiriwe na Baba Mtakatifu, wabaki hivyo hivyo kwenye kanisa, kwa sababu ni maisha ambayo yanawezekana pia.
Kwenye utafiti, ndio. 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 Ndio.
Na mimi nikafuata mawazo yale, lakini hao maprofesa wangu kwa kweli walikuwa wakali kwangu, na mimi nikawa mapadri pia wakasema kama unatetea hicho basi hii kazi yako wala hatuikubali.
Kabisa, sio walikuwa ni mapadri pia. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwa huku mwanzo unaweza ukasema kitu kama hicho, lakini lazima ufike useme mwisho msimamo wa kanisa ni nini.
Ndio. Mwisho. Sawa kabisa.
Kwa hiyo basi na mimi nikaja kukubaliana nao, nikaandika ule msimamo kwa shingo upande lakini sasa hivi naona ni swala tu la kusema kwamba basi ibaki mume mmoja mke mmoja.
Ndio.
Ndio, ndio.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kutoka masomoni, wapi tena uliendelea kufanya utume wako?
Nilienda kufanya utume nilikuwa nimeandika nimefanya kazi na mambo ya ukimwi.
Ndio.
Kukawa kuna mradi pia umekubaliwa kuja kwenye hospitali yetu ya St. Elizabeth.
Ndio.
Kwa hiyo ule mradi ulipokubaliwa na askofu akaniona nifanye kama wanaitwa kapelano siku hizi, chaplain, msimamizi wa wale wafanyakazi na kwenye kile kituo, lakini pia nikawa chaplain wa jiji kwa muda huo, ndio nikafanya.
Ndio, kapelani. Ndio. Kwenye kile kituo. Ndio. Sawa kabisa.
Basi baadaye nikaja nikaenda sasa Mererani, parokia ya Mererani kule nikafanya utume,
Ndio. Ndio.
kule kama paroko nikamaliza. Baadaye nikarudi tena parokia nyingine iliyoko karibu na ile Ya Kijungu ambayo nilikuwa nimeenda na yenyewe kilomita kama hizo zo karibu 400.
Ya Kijungu. Ndio.
Nikaenda pia kufanya utume kule, nikafanya hapo.
Ndio.
Baadaye nikarudi parokia yangu ya nyumbani ya Ngaramtoni sasa,
Ambayo ndo parokia yako sasa.
yeye ya kuzaliwa.
Ndio.
Basi nikaendelea na ushirikiano huo, nikafanya pale. Baadaye nikaenda Chekereni. Baadaye kule kule Chekereni nikapata kama maumivu na nini, nikapumzika kidogo Njiro.
Ndio.
Lakini sasa haya maumivu yangu niseme tu ukweli kwa ajili ya wasikilizaji.
Ndio.
Mimi ni mtu napenda kusema maisha yangu ya ukweli.
Ndio.
Mwingine hawezi akazungumza kwamba maumivu tangu nikiwa mtoto, yakaja tena nikiwa shuleni nikapata kama shida ya hofu na nini na kama kuumizwa kidogo, ikajirudia, alafu nikawa nakunywa kupita kiasi.
Ndio. Ikajirudia. Ndio.
Nikawa nakunywa kupita kiasi.
Kwa ajili ya hofu.
Ile hofu, kuondoa hofu, saa ingine unakunywa kupita kiasi ujisikie vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia tena kwenye maisha ambaye hayakupendeza mtu yeyote, sio Mungu tu, lakini hata watu wa kawaida.
Ndio. Hata waliokuwa wanakuzunguka.
Kwa hiyo kitu kikubwa hicho sana ni kilinisumbua mpaka nikaamua kuingia kwenye ushauri nasaha wa vilewesho.
Ndio.
Nikaenda mahali nikapata ushauri nasaha, kushauriwa namna ya kukaa bila kutumia kilewesho.
Ndio.
Ilikuwa kazi ngumu kidogo kwa sababu ni kitu nilichozoea, ilikuwa kama sehemu yangu ya maisha, lakini baadaye nikafaulu, nikaacha kabisa na nikaachana na vilewesho.
Ndio. Amina.
Nikaanza maisha mengine mapya ambaye sasa kwa kweli nayafurahia kwa sababu ilishakuwa ni kitu sikiwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wanasema unakunywa unavuka mstari.
Sawa kabisa.
Hata utendaji wa kazi ukawa hafifu, unashuka kiwango, na kuna saa watu wakinitafuta tayari nimeshaanza kwenda kwenye ka club fulani.
Unashuka kiwango kile. Kwa hiyo huduma na klabu ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo huwezi kufanya kile ambacho umeitiwa.
Ni vitu viwili tofauti, huwezi. Kwa hiyo mimi kama askofu, basi baadaye wengine wameshauri bana hichi kitu na mpaka imekuwa ni fujo kule, familia wanapata habari yule padri wenu amekuwa mlevi.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa ni shida, wengi wakaja kunishauri, mikutano ukoo, wengine wanakuja wanasema basi baba askofu kama anakuharibia basi mrudishe nyumbani tuje tukae naye huku nyumbani awe mwanakijiji wa kawaida.
Tunamuomba. Na baba askofu anaambia hapana, huyu ni wa kwangu.
Hapana, huyu ni wa kwangu.
Lazima nibaki naye huku huku.
Hata mapadri wengine walisema aondoke, anatuaibisha hata sisi.
Huyu ni wa kwetu. Ndio.
Basi askofu akapambana na mimi, na mimi nikakaa, baadaye nikaanza kupata maisha mapya.
Walau baada ya kupata ushauri na
Ushauri na nini. Hii naelezea ni kwa sababu kumbe hata kwa wafanyakazi wengine ambao ni watumishi sisi mapadri, kwa sababu kilewesho kinaruhusiwa kwa ajili ya chakula kama sehemu ya chakula, kinapowazidi wasije wakakata tamaa kabisa kwamba sasa maisha hayawezekani au basi ndio maisha yangu haya.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Kumbe kuna mabadiliko
Na inakuwa inakuachia maumivu ndani ya moyo, kwa sababu unasema kwamba ulipita kipindi cha maumivu, hakikuwa kipindi chepesi, kilikuwa kipindi kigumu.
kabisa. Maumivu sana, hakikuwa chepesi, ni kipindi cha kukataliwa.
Ndio.
Kwa sababu sasa sisi watu wanategemea uwashauri, lakini imegeuka wewe ndio wanakushauri.
Kabisa kabisa. Wewe wanakushauri hata watu wa kawaida.
Ni kipindi hata watu wa kawaida.
Ndio.
Unaona hata ukikaa mahali kwenye sherehe watu wanaanza kukusogelea, angalia usiongeze, angalia usifanye hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio kipindi ni kipindi kigumu.
Sawa, lakini tunamshukuru Mungu ulikivuka.
Nimekivuka mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi ukigeuka nyuma unaona kabisa kwamba kuna ukombozi umefanyika ndani yako
Ukombozi huo ni ukombozi mkubwa kwa mtu yeyote, hata kwa wanafamilia.
mkubwa. Ndio. Ndio.
Nadhani kuna watu wengi sasa hivi hasa kutokana na aina ya vilewesho wanapitia hali saidiwa na waone kwamba hata wenyewe wanaweza wakawa na maisha mapya ya kukaa bila kutumia hicho kilewesho.
Ndio. Ndio. Kabisa. Na kipindi hicho ukijaribu kuangalia wakati unapita hapo, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu unaona ulikuwa ulionyoka au ulikuwa ni wa kuungaunga tu?
Unaona saa ingine ni wa kuungaunga na unakuwa mwigizaji kwa sababu hata muda wa kusali, muda wa kuwa makini, au saa ingine huwezi.
Kufuata zile
Siku zingine unaenda unalala umechoka, unaamka umechoka.
Ndio. Ndio.
Basi unaona niendelee saa ingine kupumzika.
Nakushukuru sana Baba Sanare. Ninaamini kabisa katika hiyo hali ambayo ulipitia, lipo tunasema ipo elimu ama lipo somo ambalo limetoka hapo. Nikupe nafasi ili kwa kutumia somo hilo, yamkini yupo mwanafamilia, yupo kijana kwenye jamii yoyote ile ambayo inatuzunguka, yamkini akawa amepitia katika hali kama hiyo. Naomba neno lako tu moja baba la kuweza kumbadilisha kutoka kule na hatimaye tunasema kurudi katika njia kuu.
Mimi kwanza kuna neno ambalo nilitaka hata niwe naandika mahali kwamba usikate tamaa.
Amina.
Usikate, don't give up hope.
Ndio.
Kuna napenda kitabu kimoja cha padri mmoja misionari alikiandika ambaye alikaa maeneo ya kule Loliondo, Ngorongoro, alijenga hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akasema don't give up hope, usikate tamaa katika kazi yote, usikate tamaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sikukata tamaa. Lakini kifupi nikwambie kitu ambacho nawaambiaga Wakristo na wenyewe wananiuliza sana mara nyingi, kwa nini unasema kuhusu hivi vyama vya kitume?
Ndio.
Kwa kweli nawashauri kama Wakatoliki sana, vyama vya kitume mimi vilinisaidia.
Ndio. Amina.
TYCS nilijiunga naye, tukapata kashikashi, tulikuja kulala mjini, tulicheza disco tukalala mjini. Sheria ya seminari lazima ufukuzwe.
Ndio.
Nikatoka hapo nikaenda kusasa Kibosho, nikaona hichi chama cha YCS nikiacha, nikaingia chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kwa Yesu. Ndio.
Basi nikaingia nikapata vitu kule, mambo ya kuungama ungama na nini, nikaweza kujifunza kuungama, ambaye baadhi ya Wakatoliki wengine hata hawaamini kwenye hiyo sakramenti.
Ndio. Ndio.
Ni sakramenti ya uponyaji kubwa sana, kuweza kuungama.
Amina. Amina.
Na muomba Mwenyezi Mungu na Wakatoliki wengine na mtu yeyote tutumie nafasi hiyo.
Amina.
Sasa nikatoka pale nikaenda Dar es Salaam, nikakutana na kijana mwingine frateli, akaniambia unawezaje kumpenda mtoto umpendi mama?
Ndio.
Nikajiunga na Legio Maria.
Sawa kabisa.
Haya, sasa baadaye nikaanza kuwahudumia wana charismatic kwa sababu naona kama wanabaguliwa. Kwa sababu na mimi nikiwa kama nataka kwenda pale nilikuwa nabaguliwa na wenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda kuwahudumia kwa nguvu wana charismatic. Kule nikapata pia mafundisho, neno la Mungu, Biblia kwa undani, mambo ya vitu mbalimbali, mafundisho kwa undani.
Ndio.
Kwa hiyo yameweza kuniimarisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona namna fulani ya maisha yale mapito, wakawa wanafundisha mapito na nini, kwamba hata hili litapita.
Ndio. Kabisa. Hata hili litapita.
Kwa hiyo hata hili litapita.
Ndio.
Nampenda Kamugisha pia Faustini, tumefanya naye kazi sana Nairobi tulipokuwa tunasoma, ana vitu vingi vya kutia moyo sana.
Ndio. Ndio. Sana sana Padre Faustin Kamugisha.
Padre Faustin Kamugisha ndio huwa ana vitu, naye pia nimefanya naye kazi, ni mtu anayetia moyo na mtu ambaye anaweza akapitia akaona kitu fulani akatafuta njia nyingine ya kutokea, anaweza akaenda mahali fulani akahamishwa mara moja akakubaliana na hali.
Ndio, wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ndio. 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 Sawa kabisa, ndio.
Kama angekuwa ni mtu wa kukata tamaa na kuambia Padre Faustin, hata na mimi au wala wa leo tusingekuwa tunaishi.
Ni wazi. Lakini usikate tamaa, lipo tumaini kabisa.
Usikate tamaa, lipo tumaini,
Kwa hiyo hapa leo tunaondoka na usikate tamaa, lipo tumaini, lakini hata hili litapita.
litapita.
Yamkini wewe unayetazama kipindi hiki kuna mahali umefika unahisi kukata tamaa, lakini leo Baba Ole Sanare anakuambia hata hilo litapita, usikate tamaa, lipo tumaini. Baba, sasa huu ni mwaka wako wa jubilei, mwaka wa 2025, mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na tumeona ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2000 ndipo ulipoitika na kusema nitume mimi Bwana, niko hapa, na ukaitika. Umehudumu kwa kipindi chote hiko cha miaka 25, na hata mwaka huu sasa na wewe uko ndani ya jubilei kuu katika matumaini.
Ndio.
Kwa katika jubilei hii kuu katika matumaini, tunatamani kupata kusikia wewe binafsi mjubilanti unajisikiaje? Achilia mbali yale yote ambayo umepita katika safari yako kuanzia seminari ndogo, kwenye familia, kuja mpaka kuwa padri. Tumeona mabonde hayo, ulifika mahali ukaanguka, lakini bado yule aliyekuita amekupenda na akakwambia, mwanangu Ole Sanare, nataka uishuhudie miaka 25 ya daraja takatifu ya upadri wako. Leo sasa tumekaa hapa, wewe ni mjubilanti, Tuambie hiyo hali ya ujubilanti wewe kwako unaisikiaje?
Mimi na moyo wa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Hata ule wimbo Kilaini aliuimba siku fulani kwamba mapito yote niliyopitia Mungu nakushukuru.
Ndio. Niseme nini Mungu wangu?
Na ndio mlio sasa hivi wa simu yangu ukinipigia unaita hivyo.
Ehe. Ah, hongera sana, hongera sana baba. Kwa hiyo
Mapito yote niliyopitia. Kwa sababu sijakueleza kwamba niliwahi kurudishwa pia mpaka kijijini.
kwenye mapito hayo.
Mapito hayo.
Ndio, ndio.
Nikaenda watu wanafikiria sasa wanioe sasa nifanye nini? Basi askofu akatafakari akaona utendaji wangu wa kazi pia ulikuwa kidogo ni mzuri.
Ni mzuri, ndio.
Kwa hiyo akamtuma paroko wangu sasa ambaye nakaa naye Padri Paul Malisa, akamwambia nenda kanitie huyo kijana aje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nilisema sioi, nakaa hapa basi.
Ndio.
Nilishaamua kutokuoa, sioi, lakini nakaa hapa kijijini na mimi ni padri, basi nakaa nachunga ng'ombe zangu, basi huenda siku nikifa watanizika kama padri.
Ndio. Na mimi ni padri. Kama padri. Na hiyo ilikuwa ni kiu yako kwa sababu wewe ni padri na tangu mwanzo ulishasema wewe ni padri.
Kiu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nyinyi wakina mama mnaipa watoto wenu sioi, na ndakaa hapa kijijini, basi na nife, nikifa kama padri wanaweza wakaja kunichukua. Sasa mimi sina mke.
Sawa kabisa. Imani kubwa kabisa hiyo. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa wewe unaishi ndani ya niseme nini Mungu wangu.
Niseme nini, niseme nini? Alafu jubilei ya matumaini.
Ndio.
Alafu nasema don't give up hope.
Kabisa.
Usikate tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo na hii jubilei mimi kwanza ni mpiga debe mmoja mkubwa sana wa mwaka wa matumaini.
Ndio.
Hata sala zingine nataka ile sala ya jubilei, nataka wimbo wa jubilei, kila kwenye misa nawaeleza watu, nawahimiza hija, naenda hija mbalimbali, nataka kufanya vitu mbalimbali kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo na moyo wa shukrani. Mimi naona kati ya wajubilei wenye moyo wa shukrani mimi mmoja wapo.
Kwa kweli. Upendeleo, umependelewa kabisa.
Upendeleo, nimependelewa na Mungu.
Amina.
Mapito mengine hata saa ingine kule porini kutaka kuliwa na simba,
Ndio.
wanyama wakali, lakini mpaka leo Mwenyezi Mungu amenipendelea.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nawaambia wengine msikate tamaa, na hairuhusiwi kukata tamaa.
Asante. Radio Maria Tanzania pamoja na wote ambao wanafuatilia matangazo yetu, ninaamini wanaungana na kanisa katika kukupongeza wewe Baba Severine Ole Senare, Padri Mjubilanti katika jubilei hii mwaka huu, jubilei katika matumaini. Hakika hata tulipopata nafasi ya kufundishwa zile nembo za jubilei, tunaona kulikuwa kuna mtumbwi, kuna kama kuzama, kuna kunini. Kwa hiyo yote inaonyesha kabisa safari ya wito ni safari ambayo inahitaji, ni safari yenye matumaini, lakini pia inahitaji uvumilivu. Na ndio maana pale kwenye ile nembo ya jubilei imeonyesha kadhia mbalimbali, lakini ni wazi kwamba pamoja na hizo kadhia lazima tutavuka na tutabaki salama.
Ndio. Ndio.
Sisi tunachotakiwa tusalie katika matumaini ambayo nikitazama hata wewe kwa namna moja ama nyingine umepitia na umesalia katika hayo matumaini.
Matumaini kabisa.
Katika kuelekea ukingoni kabisa, tunatamani kujua katika yote haya ambayo umeyapitia, tunaweza sema Baba Sanare, kwako nini ama nani amekuwa ni msaada mkubwa sana hata leo tumekaa hapa tunasherehekea hii jubilei ya miaka 25 ya upadri wako?
Mimi watu wengi sana, hata maaskofu.
Ndio.
Yaani nilifika Kibosho nikapata Askofu Banzi, alikuwa rekta wetu.
Ndio.
Nikafika Segerea, akatokea Severin Niwe Mgizi, akatokea Koda, akatokea Minde, akatokea Damian Dalu, wote hao maaskofu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Pengo alikuwa ananivutia sana.
Amina.
Pengo ameanza lile jimbo la Dar es Salaam na namna alivyokuwa anapambana nalo tangu nasikia alivyokwenda kule Visiga akapafanya pale, akawa anatembea mpaka leo jimbo limesimama lina maparokia mengi.
Ndio.
Kwa kweli ni baba Kardinali Pengo ni baba anayevutia wengi.
Amina.
Mimi nilitaka hata ningeandika akili ya Kardinali Pengo. Kuna kitu naweza kuandika the mind of Cardinal Polycarp Pengo.
Sawa.
Yaani ningepata muda ningeandika, kwa sababu ni kama nimemfahamu mzalendo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hata amependa majimbo yawe na wazalendo, yani umpokea askofu yeyote yule, amelisisitiza hivyo, anasisitiza.
Ndio. Ndio.
Ni mtu wa Nyerere, mimi namuita.
Ndio.
Pengo ni mtu wa Nyerere.
Ndio. Ni kushukuru. Natamani tuendelee, lakini wanasema kila lenye mwanzo kuna muda litafika tu litakuwa na mwisho.
Ndio. Ni kweli.
Na kwa sababu bado uko kwenye sherehe hizi za jubilei ya miaka 25, jubilei kubwa kabisa kwa sababu inaadhimishwa si kwako tu wewe Padri Sanare au si tu kwa jimbo kuu hili la Arusha, lakini na si kwa kanisa la Tanzania, ni kanisa la ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Sote tunasherehekea jubilei hii ya miaka 25, na kina baba na wenzake wengi tu wamebahatika na wao ni mapadri wa mwaka ule, mwaka wa Bwana 2000, ambao leo hii pia wanaungana na mama kanisa la ulimwengu katika kuadhimisha jubilei ya miaka 25. Naamini wapo wengi ambao wamekusikia. Kuna vijana ambao mpaka sasa hivi hawako kushoto, hawako kulia, kuna mahali tu wapo wakiendelea kujitafuta katika habari hii ya wito. Lakini katika jamii hii pia ya wafugaji wa Kimaasai, hali iliyokuwepo jana hata leo bado ipo, bado sio rahisi sana kumpata padri kutoka kwenye jamii ile kwa mfululizo.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Natamani walau useme neno kwa ajili ya wao vijana ambao bado wanajitafuta wito wao, ili kuwaambia kama upo basi kuwaalika huku, maana nako ni kuzuri. Karibu.
Mi tu ningesema sasa, namkumbuka kuna baba wangu wa kiroho sasa hivi bado yuko seminari, anaitwa Padri Mato.
Ndio. Padri Matou. Ndio, ndio.
Mato. Basi anavutia sana na yeye amepitia sehemu mbalimbali za wito na neno lake anasema wito ni mali ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuambia pia vijana wasikate tamaa, basi na wengi waingie katika wito huu wa upadri.
Ndio.
Napenda wakati mwingine hata seminari nahuzunika sana saa ingine vijana wakifukuzwa kwa sababu ambazo zingeweza kuvumilika.
Ndio, ndio.
Tulee miito na sisi ambayo tuna mapadri huku na wale masista, tulee miito, tuvutie watu wengi kwenye miito, tuvutie watu wengi kwenye Ukristo, na hicho kinawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni neno ambalo nasema ni la faraja.
Amina, amina.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, tumeona safari ya maisha ya wito ya Padri Severine Ole Sanare, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Hakika haikuwa safari nyepesi, lakini imekuwa ni safari yenye matumaini, safari yenye kuvutia pia, lakini kuna wakati tumeona ilikuwa na mabonde ya kutosha, lakini haikuwa kikwazo kwa baba yetu Ole Sanare kufika leo hapa akiwa anasherehekea miaka 25 ya daraja takatifu ya upadri wake. Hakika anasherehekea, hakika yeye ni mjibu hapa Arusha kwa kipindi chote hicho cha miaka 25. Kumbe tuna kila sababu ya kuendelea kumpongeza yeye, kuwapongeza mapadri wote wa Jubilei kwa mwaka huu wa Bwana. Lakini tukumbuke tunapohitimisha kipindi hiki tubakie na maneno machache kutoka kwake kama dira yetu ya kutuongoza. Ya kwanza, mimi nakumbuka amesema hata hili nalo litapita. Kwa hiyo haijalishi unapitia wapi, lakini amesema katika yote lipo tumaini. Yaani tumaini bado lipo, tusalie kuwa watu wa matumaini. Na hapa mwisho ametupea neno la mwisho kwamba wito ndani ya kanisa, wito ni mali ya kanisa. Wito ni mali ya kanisa. Kwa hiyo wito wote ule ulionao ni mali ya kanisa. Tuendelee kuchuchumilia mito midogo midogo ili hatimaye tuweze kupata watendakazi walio wengi katika shamba la Bwana. Baba, mimi ni kushukuru sana, asante sana kwa muda wako, na ninakutakia jubilei njema, mashangilio mema ya miaka 25
Asante. Asante mama. Asante. Na nitafanya nyumbani kwangu Karamtoni tarehe 16 mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Ninaamini utatukaribisha Baba Sanare.
Kabisa kabisa, mtakuja pale.
Tunaomba Mungu atupe kibali tuweze kushuhudia ukiwa umevaa ile nguo yako ya miaka 25.
Asante sana.
Amina. Asante sana Baba Sanare.
Asante sana.
Kwa niaba ya Padri Severine Ole Sanare, mimi ni Agnes Shayohiza niliye mdogo, nikisema asante kwa kusafiri nasi katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Mungu akubariki sana, na nitakuwa mchoyo kama sitamshukuru aliyopo nyuma ya kamera Rafael Mushi. Asante na Mungu aendelee kukubariki sana. Kwa niaba ya Eric Pasco Junior, msimamizi wa kipindi hiki cha Safari ya Wito, Mungu akubariki sana.